Mimi kama Nuru Okanga nika hapa. Jana mada ilikuja kwa hii bunge ya mambo ya Mombasa, na mimi singeongea kwa sababu sikuwa na evidence. Mimi naongeanga kitu nikipata evidence kamili. Ukiona Nuru Okanga anaongea ako na evidence. Jana ndugu yetu alileta mada akasema mwenzao, kijana mwenzao blogger alishikwa ama alitumiwa na watu kutoka kwa gavana wa Mombasa Abdul Swamad. Na mimi sikuongea kwa sababu sikuwa na evidence. Jana nilienda kwa nyumba nikanunua data, nikaingia YouTube, video ya kwanza nilikutana ya huyo kijana. Hata Mungu alikuwa amepanga ikuwe ya kwanza. Nikaangalia huyo kijana venye alianza kuongea mpaka venye alimaliza. Kusema ukweli, mashirika zile zinatetea haki za binadamu, lazima gavana wa Mombasa aajibike, akuje Senate aulizwe maswali. Kwa sababu gani? Yule kijana alisema alishikwa asubuhi, akatembezwa, akatembezwa, vijana 20 wakamzingira usiku, walipiga yule kijana maji kama purukenge, walimkula nyuma.
Eyawa. Hey.
Kijana akasema ninaumia ndugu yangu, mniache. Hawasikii. Walipomaliza kumkula nyuma, wakamuingiza kwa buti. Gavana akapiga simu akauliza, mumemaliza ile kazi? Wakasema yeye tumemaliza. Akatuma 10,000 waende wakule sapa. Yaani wewe mwanaume unalipwa na gavana kwenda kudunga mwanaume mwenzako maji nyuma.
Eyawa.
Ile masharti Ruto alipitisha ndio hiyo. Gavana wa Mombasa, gavana wa Mombasa, hii kufikie gavana wa Mombasa, jiwasilishe kwa DCI, ueleze wa Kenya kwa nini huyu blogger amepigwa maji nyuma mpaka akajikojolea. Umeharibu sehemu nyeti ya huyu kijana ya nyuma, hawezi kunia. Huyu kijana amelia bwana kwa social media, na hiyo ni kitu ya uchungu, kwa sababu najua kesho inaweza fanyiwa. Ni kijana mwenzetu na ni blogger venye mimi naongeanga mambo ya siasa, alikuwa anakosoa government ya Mombasa. Saa hii huyo kijana anakojoa kama anatembea, muharu kikuja anapitisha, ako na pambas, breki zimeenda, sehemu za ume zimeenda, hawezi zalisha tena.
Breki zimekatika.
Sio jambo la kawaida wanaume wanne wa kupiga shoti tatu tatu. Kijana amesema alipigwa vijana wanne, kila mtu shoti tatu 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 tatu, na wanamaliza wana release.
Eyawa.
Na unajua venye shoti ya pili na kuanga gumu kutoka. Shoti ya pili na kuanga mauano, na ya tatu je? Kama hii ya pili ndio stress, ya tatu huyu kijana alisikia uchungu aina gani? Kwa hivyo mimi nasema nikimalizia, kama gavana huko kwa hiyo maneno, na huyo kijana alisema alisikia sauti yako, tokea uaddress Kenya. Kama wewe uko na pati mbili useme, na kama ulikatia huyo kijana akakukataa useme, na kama ni mchezo yako kununua vijana gavana wapige wengine maji, ugongwe na gari kufe.
Useme. Yes.
Sisi hatuwezi ruhusu Sodoma na Gomora katika nchi yetu ya Kenya. Mimi ninaongea kama mtetezi wa wanyonge hii Kenya. Naongea kama kiongozi ambaye najua kesho naweza fanyiwa hivyo. Na very soon watu wa Mombasa nakuja huko. Alafu gavana anishika yangu yes ingia. Thank you very much.